Okay, nikukaribishe mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, seneta wa nguvu, unapenda kufuatilia vitu vinavyotoka ndani ya nyumba ya Focus Digital. Tupo timu kubwa ambayo ni timu ya uzalishaji maudhui, maseneta waliokamilika katika viwango vyote, vitengo vyote. Tukutane kwenye mitandao yetu ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook na Twitter kwa jina hilo hilo la Focus Digital, yaani Focus Digito.
Yes, karibu tena ndani ya Focus Digital, Focus Digito. Na hii ni orodha ya matajiri 20 duniani kwa mwaka huu hapa. Hapa nitakutajia jina na nchi anakotoka, lakini pia nitakwambia utajiri wake una kiasi cha bilioni ngapi. Na hawa ni matajiri 20 ambao statistiki zake zimechukuliwa mwaka 2019, zimekuja kuwa approved mwaka 2020. Keep in touch with us. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea chaneli hii hapa, subscribe ili uwe wa kwanza kupata video tunazoziweka kila siku, na video zetu zitayabadilisha maisha yako uhakika kabisa. Focus Digital, the center of your interest. Okay, tunaanza na namba 20. Namba 20 yupo Jacqueline Mars. Namba 20 imechukuliwa na Jacqueline Mars ambaye yeye ni mtu wa Marekani. Utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 42.5. Lakini namba 19 inachukuliwa na Jack Ma. Jack Ma ni mkazi wa China, lakini utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 46.6. Namba 18 anachukua Alice Walton. Alice Walton anapatikana USA na utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 53.0. Namba 17 inachukuliwa na Jim Walton. Jim Walton anapatikana USA, Marekani na utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 54.1. Lakini namba 16 inachukuliwa na Rob Walton. Rob Walton anapatikana USA, Marekani na utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 54.2. Anazidiana pointi moja pamoja na Jim Walton. Hii ni familia moja, Rob Walton, Jim Walton na Alice Walton. Namba 15 inachukuliwa na Steve Ballmer. Steve Ballmer ni USA, Marekani na utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 58.1. Namba 14 inachukuliwa na Mukesh Ambani kutoka India. Utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 58.6. Na namba 13 inachukuliwa na Larry Ellison kutoka USA, Marekani. Utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 58.8. Namba 12 inachukuliwa na Francois Bettencourt Meyers. Francois Bettencourt Meyers, yeye anatokea Ufaransa, France, na utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 59.0. Na namba 11 inachukuliwa na Carlos Slim. Carlos Slim anatokea Mexico. Utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 60.2. Na twende namba 10 sasa. Namba 10 inachukuliwa na Julia Fraser Koch. Julia Fraser Koch anatokea USA, Marekani. Utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 62.0. Na namba 9 inachukuliwa na Charles Koch. Charles Koch anatokea USA, Marekani na utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 62.0. Dola zinazidi kupanda hapo. Na namba 8 inachukuliwa na mtu mmoja anaitwa Sergey Brin. Sergey Brin anatokea USA, Marekani na utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 62.7. Na nambari 7 inachukuliwa na mtu mmoja anaitwa Larry Page. Larry Page kama mfahamu ni mtu aliyeanzisha Google, anayesimamia Google naye alianzisha Google. Anatokea USA, Marekani na utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 64.6. Na tukienda namba 6, huyu anaitwa Amancio Ortega kutoka Spain. Utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 75.5. Na nambari 5 inachukuliwa na CEO wa Facebook, Instagram na WhatsApp, Mark Zuckerberg ambaye anatokea Marekani na utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 78.4. Na nambari 4 sasa inachukuliwa na mtu mmoja anaitwa Warren Buffett. Warren Buffett kutokea USA Marekani, utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 89.3. Tunaenda namba 3 sasa. Namba 3 inachukuliwa na Bernard Arnault. Bernard Arnault yeye anatokea Ufaransa, French. Utajiri wake dola za Kimarekani bilioni 105. Upo hapo. Twende sasa namba 2. Namba 2. Namba 2. Hii inachukuliwa na Bill Gates. Bill Gates ambaye kwa miaka iliyopita ndo alikuwa namba 1, lakini sasa hivi amekuwa namba 2. Utajiri wake kutokea Marekani, utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 113. Anajihusisha na masuala yote ya teknolojia, Microsoft, sijui na nini, vyote vinavyohusu kompyuta yupo pale. Na nambari 1, unataka kumfahamu aliyechukua nambari 1? Yes, huyu hapa anaitwa Jeff Bezos. Jeff Bezos kutoka USA Marekani, ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 115. Namba 1 imechukuliwa na Jeff Bezos ambaye ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 115 na makazi yake yako USA. Anajihusisha na masuala ya teknolojia. Naamini kupitia hawa watu unaweza kujifunza vitu vingi, wapi wamepitia, historical background zao, ni vitu gani wanafanya na ni mambo gani wanafanya mpaka yanawafikisha hapo. Lakini ukweli nataka nikuambie kwamba asilimia kubwa ya matajiri wakubwa wote wanabezi kwenye teknolojia. Teknolojia. Wapo matajiri karibia 10 kati ya 20 wote wanabase kwenye technology na energy. Yaani wamebase hapo. Kwa hiyo teknolojia sasa hivi ndio kila kitu na ndio inayofanya watu wawe successful, waweze kuishi maisha ya ndoto zao.
Yes, and this is how we make it happen great. Now we sign out.